Neras Akatsa ana mengi zaidi.
Wanafamilia ya mzee huyo Nassel Omadi wakiongozwa na mwanawe Eldana Omaiti Osore na mjukuu Jessica Onkwae Imai wanasema kuwa hawana uwezo wa kugharamia mazishi yake na kuomba usaidizi kutoka kwa serikali na wahisani.
Kwa sababu sisi ni wajukuu wale wadogo, hatukuwa tunajua historia sana ya mzee, lakini mzee mwenyewe alikuwa ametupea historia. Alikuwa bodyguard ya Mheshimiwa Kenyatta, hayati Kenyatta. Amewahi kazi na Kenyatta kule Maseno, kambi la jeshi kama sijakosea. Lakini kwa saa hizi vile tumesimama hivi tukiongea, tuko na huzuni mkubwa. Tunahangaika vile tunaweza zika mzee shujaa.
Babu yetu alikuwa shujaa, alipigania kweli uhuru na hata akafanya mengi na Mheshimiwa marehemu Oduya Oprong. Kwa hivyo katika hili mji kwa hakika sisi tuko chini.
Sisi tulikuwa nyuma huko naye tulikuwa tunasema baba hakiritai tu, sisi tutapata kitu kwa serikali. Yeye alikuwa anafanya na Kenyatta sana karibu, hata mimi nilikuwa naona anapiga na Kenyatta mapicha mapicha, Kenyatta alikuwa anakuwa na yeye pamoja.
Naomba serikali ya county government, national government watusaidie kwa sababu ya mazishi ya shujaa wetu ambaye ametuacha.
So tunaomba kwa serikali ya county government ya Busia, kuanzia kwa Mheshimiwa MP huyu Oku Kaunya na Mheshimiwa Ojaamong aweze kutusaidia pamoja na naibu wa rais William Samoei Ruto. Tunaomba national government pia iweze kutusaidia. Tuna uwezo yoyote ya kuzika huyu mzee.
Licha ya kuwa mlinzi wa hayati Kenyatta, marehemu Omadi aliishi maisha ya ufukara na kufariki kutokana na ugonjwa wa saratani.
Mzee hakukuwa mgonjwa mwanzo, nyuma nyuma hapo. Mzee ameanza kugonjeka mwaka wa 2005 akiwa mgonjwa. Kwa hiyo harakati tumekuwa tukimshughulikia, tunampeleka hospitali, tunamrudisha nyumbani. Hali yake ilikuwa inatulia kidogo. Kwa muda mfupi juzi 2019 mzee alipata accident akitoka kwa kitanda akitaka kwenda kujisaidia, akavunjika. Alivunjika mguu, hapo hapo ndio ugonjwa wake ilimulemea. Alafu alikuja kawa na shida ya macho pia, hakuwa anaweza kuona. Mzee ameishi maisha ile ya uchungu kabisa na hakukuwa na uwezo wa kujisaidia.
Wanafamilia wanamkumbuka kama shujaa aliyechangia pakubwa katika ukuaji wa taifa hili mbali na kuwafunza maadili mema.
Marehemu alikuwa anatupatia discipline mzuri, tukakuwa watoto ambao unyenyekevu, utiifu. Yeye alikuwa baba, alikuwa anajua kulea watoto na kupatia tabia mzuri sana, unyenyekevu na utiifu.
Na huyu mzee amekuwa mzee shujaa sana, mzee ambaye alikuwa napendwa na serikali. Kulingana na historia ambayo babu aliniambia, alisema ya kwamba yeye wakati baada ya kustaafu katika ukoloni akakuja akaanza kupiga dedeo. Alipelekwa na Mheshimiwa Oduya Oprong kupeleka huko kwa ajili ya kukaribisha wageni wa Kenyatta.
Na ni mzee ambapo alitufunza mambo mengi sana. Wakati sisi tulikuwa pamoja na yeye, alitufundisha akasema, wakati mwingine mkisoma hata unaweza chukuliwa kazi ya serikali. Mimi mwenyewe binafsi akaanza kunifundisha kupiga parade, piga bautan, akaniambia kwa serikali lazima uwe chonjo na lazima uwe mnyenyekevu.
Nikiripotia runinga HLC ni Tenera Sakata.
Asante sana Neras Akatsa kutoka Teso Kaskazini.